Mimi kama kiongozi wa sehemu hii tuko na barabara ya miaka sijazo ya 2022, na itakuwa vizuri nisipopeana direction kama kiongozi ya Baringo North. Na direction yetu ni kwamba, and I'm very happy today we have Mandago here kutoka Uasin Gishu, nyumba ama kaunti ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. And I want to state from my record here, Baringo North, ya kwamba barabara na safari yetu ya kuomba Mungu wetu na kuomba wana Kenya ya kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka wa 2022 aweze kutuona akukoja Arap Ruto kuloku rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mandago, ameche ikas ng'olyondoni. Kenyisiek 24 kokonech Jehova biikab Tugen kendochin Kenya. Kanamech eu biikab Nandi sikomuch Arap Moi kotestai kuongosan Kenya. I want to tell you, Mandago and my people, ya kwamba wakati wa sisi kurudisha mkono ni sasa 2022, na tunasema bila kuficha ya kwamba sisi tumechukua barabara. Tulikuwa na serikali yetu, namaliza sasa because of time. Tulijenga chama cha Jubilee tukiwa na rais na naibu wake, governors wengi, senators wengi, MPs wengi. Lakini mwaka wa 2018 tukawa na ukora na tukafukuzwa kwa nyumba yetu ile tulijenga, na tumesema sasa ile barabara tumejenga nyumba yetu, nyumba tumejenga sasa, na mwenye kuongoza sisi kwa hiyo nyumba kwa niaba ya Wakenya ni William Samoei Ruto under UDA. And I want to confirm to you, Your Excellency Governor, because my governor is aware, ya kwamba ukiangalia hii umati yote, ukiongea lugha ingine hautakuwa sawa sawa, si ni kweli? Lugha yetu ni lugha ya William Samoei Arap, si ni kweli? Kwa hivyo tumekuja harusi ya Joseph leo, lakini kuna harusi ya 2022 ambaye tunaomba Wakenya watupatie mtoto ya kuongoza Kenya hii, na tutakuwa na sherehe kubwa kama Wakenya ya kwamba tumepewa nafasi ya kuongoza Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto ameonyesha nia, ameonyesha mpango, ameonyesha uwezo ya kwamba anaweza kuongoza nchi hii. Hatusemi William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin ama kutoka Uasin Gishu. Tunasema William Ruto kwa sababu Wakenya wameona ya kwamba hakuna yale inatakikana awe rais wa tano wa Kenya. Nashukuru sisi sote. Nataka niombe maombi kwa serikali yetu, tuombe naibu wa rais wetu, tuombe rais wetu amo ngan konyo chi kuwoswos met koboto kole ng'ololi Jehova ng'olonchi kakebechi achek chich koi kenyisiek chechang. Kebechi Uhuru koito 202, kebechi koito Uhuru 20, kebechi Uhuru en Raila 207, konyor kwondo kwo kuru kechoren omeng'o yanyoru kwondong'ung keweuny koito kiwe kaita kiwe kiru kechor chepyose omeng'o. 2013 Kesapoten Uhuru kunyoru lakwet nemanyoru. Kesapoten 2017 mara mbili kinyoru kwondo nemanyoru. Ara kesom ninyon chebechi koito kwang'eret kakamoche weri Ruto koluku kwasian. Kwa hivyo I want to tell you our people of Baringo North and Baringo County ya kwamba barabara hiyo tumeweza kupanga, hata kama kuna mipango ya watu kuweza kuangamiza wengine, kama vile MP wa mnafunga eh? Basi waje ni waje hapo niseme ya kwamba pelekeni salamu wageni wetu, na tutarudi tukiwa na sherehe kama hizi na zingine, na ningependa nichukue nafasi hii kukaribisha governor, deputy governor wetu wa Baringo Bwana Chepkwony aweze kukaribisha mwenzake deputy governor wa Elgeyo Marakwet. Haya, haya, haya. Karibu Lesonet, huyu ni mjumbe wa Eldama Ravine, Bwana Lesonet. Karibu, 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 karibu. Okay, Lesonet. Nimeambiwa na huyu because you cannot come between governors. You are an MP. Hapana, hapana. No, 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 no. No. Haya, atapewa. Bas. Sasa sina shida, sasa mumemaliza maneno yenu. Bas. Kwa kama wasom governor, deputy governor wetu kuja mbele. Ongea na sisi and you invite your colleague wa Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo biik kongoi kuberok Jehova kondoiwok ak ketien betwake. Werab seben pongezi mama. Chunga jamii, tuko pamoja na wewe. Thank you very much and God bless you.